Wagwan wagwan people, it's your boy DJ Ostar aka the Party Doctor. So unajua tena, welcome back to another episode of TLS, the LINKUP SHOW. And today manzee, niko na mzee mzima mwenyewe anawakilisha Kenya to the fullest, area za huko za ubabini ubabini na majuu kiasi. Naongelea nani? Naongelea none other than DJ Miles Kenya.
Oza oza wagwan wagwan ma DJ.
Oza oza wagwan.
Yeah, niko fiti, niko fiti.
Uko aje Bridget? Siku mingi.
Manze manze nashukuru.
Pia mimi niko fine. Naona mbogi huko nyuma imefurahia.
Bana bana, watu ni wengi.
Watu ni wengi eh. So manze, straight to our show leo nakwambia tuko na DJ, so tutabonga tu about our Kenyan music. Alafu juu pia amekuwa huko nje pia tutachambua chambua mambo na the international scene pia tujue ni aje. So tutaanzia area za majuu alafu turudi Kenya, sio? 'Cause huko ndo kuna story tamu.
Ama
Ama tuanzie Kenya, tuanzie Kenya.
tungeanza huko tukienda huko.
Ah, acha tuanzie tu wewe Miles, ulianza lini kwa DJ bro?
Nilianza way back 2009.
2009.
Yeah.
Hiyo time ulikuwa unajua kucheza na ma players ama tu ni DJing ya virtual?
To be honest, ilikuwa tu nini, ilikuwa like okay, actually ilikuwa ile kupractice. Hata zingine tulikuwa tunafanya ile tukio kwa tunaanza na virtual DJ. Virtual DJ ndio ilikuwa hiyo time. So ndio tulikuwa tunafanya nayo. Manze nakumbuka hata hatukuwa na lapi. Nakumbuka the first job ni yenye nilikuwa nayo, nilifanyanga na desktop ya best yangu. Desktop manze.
Sema desk hata sisi tulianza desk unabeba kile kitawa.
Anaga kisetu nakimbia mapema klabu naiweka kabla wasee waingia klabu, alafu akiingia saa ndio kuna malights, oh, hakuna msee anaona mashini fiti.
Nini kunaendaje?
So hapo ndio tulianza hivyo.
So wewe ukuenda shule like bila wase wengine waliingia academy ni nini?
Actually ilikuwa kitu funny. Ilianza na usanii. Ilikuwa msanii by the way. So
Wewe ulikuwa na rap ama ulikuwa unaimba?
so ilikuwa na rap. So kwa hiyo harakati ya kurap tulikuwa ile design tunashindana, tulikuwa hata chuo tulikuwa na ile tuna freestyle. Wasee wakiulizwa kama ni kuentertain lazima si ndio, lazima tulikuwa tu ma headliner pale. So hapo ndio tukaanza, ilianza tu from shule. Nikaona after kumaliza high school tulikuwa tunafanya mpaka na kina DNA, tulikuwa kule ngoma ya Kenrazy by the way, Rudia. Tuko hapo wafanya, tulikuwa kwa hizo video shoot hiyo time, tulikuwa tunakimbishana nao kina DNA hiyo time wakitoa Banjuka nini. Hiyo time ilikuwa Jomino.
Kuna time ilikuwanga ni Jomino.
So hata alikuwa anadanganya wasee manze, Steve ndio mimi, kwa sababu alikuwa anajua mimi lazima niende Jomino.
Steve. Alafu jina unaita Steve pia.
Anaitwa Steve.
Love.
Yeah.
So mlikuwa gang? Mlikuwa kwa gang?
Tulikuwa bedhe, tulikuwa wasee watatu. Tulikuwa mimi na boys wangu mwingine anaitwa Timo na boys wangu mwingine anaitwa Michael. But funny thing, wote hakuna mwenye ako kwa music industry. Mmoja ni pastor sahi. Big up Timo.
Fellowship gani? Oh, okay. Sawa tu.
Ni pasi sahi. By the way, ni pasi mkubwa sahi.
Yafaa tumuite ama tumuulize nini ilifanya akachange.
Bana, sahi ni pasi anaimba anaimba gospel, sijui kama za praise and worship za kanisa ama ni msanii, but najua yeye ni pasi sahi.
Na hujai change.
Michael naye ni gym.
Mzee mzima aliamua kushika injili.
Michael naye alikuwa dancer mwingine mbaya. Yeye sasa yeye sasa siku hizi yeye ni mtu ana train wasee ma gym hivi huko madem nini, hizo ndio kazi zake huko. Then sasa mimi nikaona nikapiga hesabu nikaona kati ya msanii na DJ nani anapata show? Mimi nikaona msanii kabla itwe show
Msanii before aitwe show ametumia.
utakaa alafu umetumia do kabla ngoma ihit hauko sure.
Hiyo sasa hiyo ndo inakuanga issue moja tu yani.
So nikaona since niko na passion tu ya music, acha tu nifanye DJ. So hapo ndio nikakuwa DJ, tulikuwa na nikaanza kufuata akina Kalonji, akina DJ Wizi, big up DJ Wizi.
Yeah. Big up DJ Wiz. DJ Wiz alienda wapi? Huyo msanii alikuwa mngori man.
Ai sana sana.
Kwanza hizo mangoso zake nini hip hop.
Hip hop alikuwa mbaya, Tower Heist.
Mr. Tower West ama alikuwa ni Tower Heist eh?
Tower Heist.
Shout out DJ Wizi, big up yourself manze.
Ilikuwa ngori.
Na Kalonje manze, tulikuwa tunafuatana. Mi nilikuwa naangalia tu kenye wanafanya. Alafu narudi naenda nafanya kivyangu. So na pia hiyo hata kuget mashow nini, nilikuwa tu na try kuuliza hivyo. But wako wanakuambia. So ilikuwa inabidi utumie tu ujanja zako after umeona kenye wanafanya.
Tukijuana ulikuwa na Kalonji, nilikuwa nafikiria tuko Mix Masters. Huko haiko huko.
Ah, Mix Masters ni ma bro, yani hiyo ni kwa family. Yani tumekuwa tu nao kwa industry si cause wakienda mashow nini tulikuwa tunaenda wana support, na pia Kalonji tunaenda huko tunampiga support. Hivyo tu yani tumekuwa ma good friends, yeah.
So ukapiga DJing sasa from 2014 ama 2009 ndo ulikuwa msanii.
209 sasa tukaichapa huko kuanza ku DJ, hiyo ni kuanza u DJ saa kuingia kwa industry.
Oh, 2009 ndo uliingia sasa DJing. Ah. Ah, aha.
So sijui kitu, so nikaanza club ingine Kasa.
Ehe. Ehe.
Kasa huko, shout out watu wangu wa Kasa.
Ehe. Kwa kaitwaje?
Mambos.
Club Mambos. Club Mambos pia ina story.
Kama unajua Club Mambos ilianza 2009.
Ina Mambos. Ina Mambos.
Hapo ndio nilianza career yangu.
Ndio kapiga hapo hadi
Katoka hapo nikachapa ma wedding, nimechapa wedding kama sijui ngapi, nimechapa ma birthday, nimechapa ma clubs hivyo, kaenda hivyo, but ilikuwa ni hard.
ehe.
So alafu pia tulikuwa tunapatiana ma mix pia tao, unakumbuka tukipatiana ma mix tao, ma CD,
Kwanza hiyo experience ya mamix tao manze, hiyo ndio ilifanyika kwa jina yako ikashika nini?
bana, CD yote unapatiana CD, patiana CD uko mat haichezi mix yako manzi. Unaenda after 2 weeks unakuta ile CD yako yenye ulikuwa umepatiana pale ilishamwagiwa na maji. Huko hata unaipata tu pale, hata dere unamuuliza, "Ulicheza?" Anakudanganya, lakini unaona tu ndio ile pale hivi.
Haikufunguliwa, hiyo siri haijatoka.
Haijawahi tolewa. Unajua sasa kulikuwa na wale watu walikuwa wanajulikana kwa streets hizo time. So kama hiyo time akina Mantix ilikuwa noma. Kuwatoa huko ilikuwa noma. So
Kulikuwa na Mantix na kulikuwa na bunduki.
Bunduki, DJ Slava, ase, hiyo time ilikuwa ni noma na akina DJ Kiach kama unakumbuka.
Kwanza Kiacha alikuwa ameshika na maruti.
Maruts, but DJ Phil, hadi shout out wase wa streets wote manzi tumekuwa nao.
Hawa kina Phil sasa ndo ile gang ilikuwa pale katikati pale.
So
Sawa.
katikati ilikuwa na wase wake, ilikuwa na akina Dirash, big up DJ Dirash. Katikati Entertainment ilikuwa akina Dirash. Dirash hapo ndio na Crazy Bone. Crazy Bone naye ndio alikuwa kusema hapo magospel na DJ Job pia, lakini hakuwa nini, Job alikuwa more of gospel.
JOB.
Wale walikuwa wametuhangaisha.
Manze jua till now manze unapatanga mix mingi zenye bado zinachezwa kwa street ni JOB, JOB.
Job, lakini sasa hii pia kuna mapotential wamekama up, ma DJ sasa hii ni wengi bana.
So hiyo fight ilikuwaje until ukaweka kichwa hapo ndani?
Kupatia na mamix tu. Mimi nilikuwa kupatia na mamix. Kwenda kwa mamat zote napatia na mamix. Hata kama wachezi, hata kesho tena unarudi tena unawapatia. Hivyo tunaenda kwa nini za umo kule nawapatia hivyo, tukawapatia na yaani hatuko haiko ku give up, haikuwa rahisi. So ndio 2014 kutoka tu hivi. Sasa hapo ndio tulimeet Demakufu. Hapo ndio Demakufu akaingia sana, mimi ndio nikachomoka.
Sasa uliingia na hiyo line yake. Mlikuwa sasa mtaa mmoja, si ndio? Ama alikujanga mtaa baadaye?
Alikuja tu, alikuja mtaa, baadaye tulipata naye Kasa. Big up Demakufu. Demakufu, big up yourself manzi.
Pia amecheza role yake.
Amecheza kazi yake poa. Street si rahisi.
Sisi ni noma, sisi ni noma, sisi ni noma.
Si rahisi, si rahisi, si rahisi.
So ukatoka. Hapo ndo I think tulipatananga nawe sasa hiyo time 2014, si 13 ikishaisha.
14 sa 13 hapo ndio tulipatana.
Tukaingia hizo ma show zetu tukapiga muziki.
Na
By the way, naona tulipiga muziki hadi.
tuko na ngoma hadi.
Sasa hawajui. Tuko na ngoma na mse.
Kuna ngoma hapo.
Bana jo. Ikakuwa hiyo time sasa hapo ndo I think mimi nilikujua, nikakujua kama DJ, tukapiga na wewe siku kadhaa ni nini. Actually tulikuwa tumesainiwa na yeye Wise Guy.
Wise Guy, shout out Wise Guy bana.
Nakumbuka Vic.
Bana, Wise Guy. Vic.
Kina Diggsy
Akina Diggsy siku hizi wako majuu, man.
na kina Zaka.
Kulikuwa na Babu Wanaye, sijui Babu Wanaye alienda wapi, Zaka. Waswa hip hop manze hiyo time eh.
Tulikuwa tunajituma. Na si hata tulipwe show manze. Hata huko nakumbuka kuna show moja tushaienda huko Ukambani huko jo.
Wazee jo. Ukambani.
Si ndio maguest lakini tulilala kwa gari jo.
Sultan Ahmed.
Ilikuwa noma.
Ah, buda, alafu hiyo place ilikuwa na baridi.
Wa
Msee, show imeisha, hakuna gari. Ati tulienda na mat.
kuna gari na si ndio maguests.
Msee, tulitoka na mat kutoka huko hadi Sultan Hamud, karibu Mombasa. Wewe wewe, ilikuwa noma.
Tulilalanga kwa gari personal manze, wase wanne manze. Hapo kila mtu una style
Laini.
Panga, mapanga yale.
Hapo hakuna number 4. Ah, ah, panga straight.
Kwa ilikuwa noma.
Noma sana. So mziki ikakuwa hivyo, jina ikagrow.
Hapo ndio saa kidogo tukaondokea sasa. Tukaingia Qatar sasa. Game huko tulikuwa nafikiria ni different.
So mimi huko Sondo hata nataka kujua juu sisi wote hapa ni madj, tunajua vile Kenya iko. Lakini sasa huko DJing scene iko aje?
Market by the pale tukiingia by the vitu zilikuwa different. I think ni kama sahii unaona venye sahii venye naweza semaje, unaona venye Arbantone ime take over
Yeah.
hiyo gengeton, yani kuna inakuja una change vibe. Kulikuwa na more vibe of old school vibe huko. So venye tulienda wase walikuwa na watch vitu kwa YouTube but hawazisikii kwa club. So mi nikaingia nikajua siri.
Aha,
So mi nilikuwa najua kusoma audience haraka. Vile nilijua hiyo kitu, cause nilikuwa naenda hizo club unakuta wase wanacheza ngoma old school, DJ ndio DJ ni mnoma. Wase wanacheza ngoma old school lakini ase wanataka hiyo kitu yenye na trend sa hiyo hiyo time na pia hiyo old school si ati hata hiyo old school ni mbaya, but sasa ilikuwa inafanywa sana design wase crowd ikajua
Ina trend hiyo time. So hao ma DJ wako kwangu wanaji update. Wame too much of it mpaka ikatoka. Msa hata anajua playlist yako sana utachezaje.
So mi nikakuwa na kam na hiyo vibe ya new school, new school. So ikakuwa inabamba watu, tunafanya maboat party. Tukaanza na maboat party. Actually nilianza na boat party na MC Dani Ngoch, big up MC Dani Ngoch.
Manze, big up, big up, big up, big up.
MC Dani alikuwa kusema huko bado na bado hata sahii ni MC big sana.
Alirudi hivyo?
Bado ako area, ako Kenya, ako Kenya.
Juu last time nakumbuka tukua show sema amekaa tena huku.
Ako Kenya. Tumekuwa naye so but yeye ndiye akaniintroduce huko kwa ma DJs, tukakuwa tunafanya huko. Tulikuwa by the way hata na tulikuwa tunafanya kampuni moja na Gabu the Teacher. Big up Gabu the Teacher.
Big.
DJ mkubwa sana sahii. Bado ako majuu pia. Hiyo boat party ndio zilitufanya tukakuwa na more influence ya kuget hizi club events. Because tulikuwa na wasee wengi sana. So unapata wasee pale vibe ilikuwa more vibing. So wasee wanataka hiyo vibe, so tukaanza kufikiria na after party tunaweza enda wapi. So after party tukienda club, si tukiingia club wasee wanatufuata.
Sasa unawafuata.
So mwenye club pia akakuwa curious, nani wanaleta wasee hivi kwa club. Wasee wakasema, "Hey, si Miles, huyu DJ wetu hapa nini." So hapo ndio Hilton nikapata first deal na Hilton Hotel. Ndio tukafanya gig ya kwanza hapo Zawaya Lounge.
So the Hilton Hotel ya huko na ya huko ni same.
I think ni more franchise or something.
Aha.
So hiyo ndio club ya first yenye nilifanya, Zawaya Lounge Hilton. So hapo ndio ikakuwa hivyo, tukafanya show ya kwanza ikakuwa successful. Hivyo ikaendelea, hiyo ndio ilileta hizo show zingine. Up to nikaacha, actually ilifanya hadi niache job yangu yenye nilikuwa nimeenda nao.
So wewe ulikuwa umeenda kama msa wa kuosha choma.
Security.
Juu unajua huko umeenda kama DJ, eh?
Sikuwa na kama DJ.
Wewe ulikuwa
Nilienda ka security, but nilikuwa na ile mentality ya bado nataka kuexplore pia kitu yenye na do.
So rungu ulishika. Rungu ulishika na
Hakuna rungu. Security huko sikai.
security huko
Hakuna rungu. Hata mnadunga fiti, mnakaa ma pilot nini nini. Pale mnakaa luku.
Yaani wewe kiasi kiasi ulikuwa unajiona tu ungekuwa umeweka wewe na pilot.
Mko same.
Lakini ikikuja hapa ni tofauti, eh.
Aha. So okay, hawa sasa hawana rungu. Wako na guns.
Hakuna wrong. Hakuna gun. Like wale wasee
So nini ya kujifai kwa security huko basi?
like kuna unaweza whistle.
Eh? Ngori ikitokea.
No, ngori ikitokea kuna venye mmetrainiwa, mnaambiwa. So kuna zile kama kutokea na emergencies, kuna venye mnafaa kufanya kulingana na place yenye uko located.
Eh, yeah.
Cause pia hiyo security haimaanishi ati umekaa tu pale, maybe kaa kwa gate venye tumezoea huku mtaa. Pale iko ni same, but like hawa sasa wanaifanya vi different. I don't know, sijui ni explain aje, but mi yangu ilikuwa fiti.
Wewe sasa, wewe experience yako ilikuwaje? Wewe sasa tuseme huko unaweza jivunia kwa wochi.
Yeah, ni kazi fiti na mu bambika hata nikikam hapa mtaa bado una respect bado hata wase kenye wanadu, cause hustle ni hustle, unaona?
Eh, unajua mimi vile nilikuwa UG, masoja walikuwa na magani.
UG nasikianga wako nazo.
Msako na KK, eh. Unakuja unaingia supa, lakini hapo kwa supa kwa entrance msee mwenye anakusearch manze ako na kigani kimetoka huko hadi huko chini, man.
UG nasikia wako nazo, eh.
Eh, unamwambia, do you want to you want to theft my gun?
UG by then wanoma.
Eh, hao ni wangori, hao security hao hawachezi nayo.
Hawa ni noma by the way.
So hawa se hawana rungu, hawana gun, wako tu na whistle, but nini ya huko wase hawako so rough ama?
Ah, wasee si wa rough, wase wako discipline, kila msee anajua kenye anafaa kudu.
Aha.
Hata ukipata wasee wenye wasee wako reckless kidogo, ni wasee like huyu msee maybe amekaa, maybe ndio amekaa ama ni foreign ama maybe ni msee wa huko pia.
Aha.
Juu pia msee wa huko unajua ni mavichwa ngumu, anajua kwa mtaa. So hamwezi waambie kitu, so kuna ile mang'aa pia, lazima hamwezi tushow kitu pia, hapa ni home.
Eh, eh. So kuna kakia Michael
Hata huku wanaweza za ujinga.
Aya, lazima kuna hizo mbaya mbaya.
huko. Kakia Michael huko.
Hata kuna ghetto za huko.
Acha.
Kuna ghetto.
Eh.
Kuna ghetto huko mbaya. Kuna ghetto huko mahali unatembea hivi mpaka upiga picha hivi ambie msee uko majuu, anasema zi.
Sasa tuseme ni hivyo ndio nilikuwa nataka kuuliza. Yaani ukiwa hapo huko Kawangware ni same.
Okay. Steka is such, but unajua okay, ni kageto kamemoka, wanakula kuku huko.
Oh. Gete huko imeomoka. Eh. Bana hata kwa Kawangware kuna orenge bana. Eh, nakulaga kuku bana.
But
Oh, shit kwa street.
oh, okay, like bado tuseme tu unajua wanakapitia pia, wanakapitia, lazima kila mtu anakapitia kivyake, anakapitia hata anakasikizia.
Eh, wanakapitia. So umekuwa soja, ukaingia ukakuwa DJing, ukaingia kwa mabot parties. So boat parties ndo mimi husikianga kuna usherati yote.
Nime
Alafu hapo kila kitu ni legal.
hapo ni noma, hapo kuna usherati.
Eh?
Usherati ni noma kwa sababu sasa utafanya wapi?
Si time wasoko sherehe kwa boat ama?
Sasa nyinyi wote mnapiga sherehe. Sasa utafanya sanga.
Si ndio hiyo sasa, si hiyo sherehe ndio inakuanga na usherati ndani, unapata
Ama usherati ndio gani?
okay, alafu the other things people, the other things, eh?
Kukunywa ni gani?
Wala kushika shika
Gani? We,
the giblets, eh?
ni maisha ya kupanua biashara ama?
Eh, maisha, eh. Hapo kidogo hapo wasa wanapanua biashara huko.
Hapo ni noma, hapo ni tricky juu wale wasee gava ni strict.
Eh.
Hapo na noma.
So uh-huh.
Hata yote hii, baadhi hata yote hii kukua tuna hapo ni noma.
Eh, juu nilikuwa naambiwa those nini, so sheria za huko haziallow wasee kutei ama kuna time.
Kuna venye inafanywa ujanja yani. Okay, kuna time za kukunywa.
Yeah.
Like na pia kuna places huwezi kunywa. Like unaona kama hizo public places huwezi enda na tei mchana.
Aha.
'Cause unaona sasa kuna watu hii.
Eh. Yeah.
Hiyo age restriction hapo and stuff.
Iko.
So that's why kuna hiyo ni
Aha. So Uhuru Park siwezi patikana na mzinga yangu kama huku viatu nimejibamba na
hawezi. Alafu unajua lazima kuwe na license ndio ubuy hiyo tei.
eh? License ya kubuy tei.
License ya kubuy tei.
Ebu sasa naenda kwa kanjo ya huko napewa license ama?
Ka hata mi siwezi buy tei. Kuna wase like kulingana pia na job yako ndio inakuwa lao unaweza enda kubuy hiyo tei. 'Cause kuna kadi unaenda kubuy nayo kwa hiyo super tei.
Ah.
So tei iko na specific card ya kununua.
Kuna place hadi penye mnaendea tei, 'cause kuna huko kuna place tulikuwa tunaendea tei, but mnaendea na wale wasee wako na hizo kadi za kubuy hiyo tei.
Kingwai.
Hiyo ni ngori. Ni ngori.
Aje. Aje sasa.
Lakini nishaichapa mara mbili, sijui ilitolewa mbili, uliza tu imetoka wapi, nikaambiwa chapa tu.
Eh. Sure.
Nikaambiwa chapa tu, we chapa.
Rayo rayo tu. Lakini ukipatikana sasa huko ni issue.
Ni noma, hiyo ni ngori.
Eh?
Hiyo ni ngori.
So mi nikienda huko nimeenda detox.
Hiyo ni detox.
Ama tu nijue tu waswali kujua nyawe wewe ulijoka.
Hiyo ni detox. Hiyo ni detox ama ureplace na shisha hivi.
Eh. But shisha huko iko fine, sika huko ngori.
Asheko fine, alafu inalipua, ngori.
Si unaweza seti nini ndani?
Ya Mwarabu, hiyo ni ngori.
Eh. Alafu naulizia tu mabeshto wangu au mababi wenye wanataka kwenda huko. The white sheet. Hapo kwa bot kidogo Kalaini.
Mistari sijaijaribu.
Lakini zilikuwa
Hata sijaiona, sijaiona, sijaiona.
Sasa sisi tunaonanga, vile sisi tunaonanga hapa hivi tunaonanga inakuanga tu ni chocha chocha.
Hiyo sasa ni uongo. Mse akiwa huko kwa Arabu huko.
So ametuonyesha huko ati kwa maboti huko alafu kidogo mahali.
Okay. Hiyo maybe wana act hapo. Kipendere hivi ama hizo maybe ni sijui. Noma, noma.
So let's get back to clubs now. Setup ya clubs huko na setup ya clubs huko.
Set up the deadly by the way. Hata to the simplest place inakaa kali, yani kama imeinvest, but it's just ni kitu tu simple, but venye imefanywa ni kali.
Now club time.
Kuna
Tunachezaje?
mostly ilikuwa from 6 to 12, 12:30
6 p.m. to saa 6:30 usiku.
to 12:30, alafu kuna ka extension kiasi huko ndani until sasa ile club sasa inafaa ifunge kabisa saa 8 ama 1:30 imefunga ile sasa, lakini huko ndani mna clear hivyo, but music and stuff hivyo inakuwa imezimwa.
Imezimwa. Noma sana. So haya, sasa hii swali yenye si yenye niliona Basha hapa ameleta juzi ngori hapa akisema nyinyi mnajichocha ati mnaenda huko majuu na mnaenda tu kuchezea Wakikuyu wenzetu huko. Mnaenda kuchezea Wajaka wenzetu huko. Hakuna kitu mnatuchocha. Nyinyi kama tu mko alfakiri imeomoka. Hebu show.
Ah,
Mkienda huko inakuanga.
mi personally, club experience yangu na huko ni same tu. Like mi sijaona anything big. Ni venye okay, ma DJs wengi wakitoka kama hapa wana uoga, wana set hiyo standard sana, like wanataka kushow wasee venye unajua venye ni deadly, unajua. But hata most of these DJs hawanaga hata hiyo unity. Mi nimecheki wasee wengi hapa, like venye industry imekuwa kianzia na akina MC ni MC Daddy Konya, unaona venye wasee venye walifanyikiwa, unaona like unakuta MCs na ma DJs hawashikanani, hakuna unity sana kwa hiyo industry. 'Cause mi tumeona experience in the 15 years ma DJ, hiyo ndio the worst place. Like unaweza kama una hustle ingine unaweza kumess career wise. So mi naweza ambia msee yote, hata kijana ana watch ama anataka kuwa DJ ama anataka kuwa msanii, first of all, hiyo kitu ulisomea ama kitu ulifanya uende chuo, jaribu sana kufanya something else apart from mambo ya DJ. Hiyo kitu unataka kufanya, hiyo DJing,
So DJing ni kama the part time. Ikijipa sasa ndio.
ikijipa hustle yako ikijipa sasa, ingia kwa hiyo ama yenye but as much as hata kama hiyo itakuja ijipe ya usanii first, make sure umeinvest, 'cause kuna time pia hautakuwa star forever. So ukipata the right opportunity, tumia kuinvest, make sure una invest na kitu ingine, si ati ikuwe tu ni hiyo usanii. Na ndio ina mess wasee unaend up kwa depression nini. That's why hata sahii nimetake break kiasi na DJing for a while mpaka niweza kufanya kitu ingine kwanza, 'cause ina mess msee. So hivyo mi ndio naweza ambia mavijana hapo nje.
So back there. Kuna kuanga na hii issue ya wasee wakienda huko Vile wanakuwa mishandled na place wanakaa, vile wanakuwa mistreated ni nini. But hatujaisikia hiyo side kwa wase wameenda na entertainment purpose, unaona. So kama nyi ma DJ vile mlikuwa mnaishi huko kama residents huko sasa, mlikuwa mnapitia same situation ya kukuwa mistreated na wase wa huko?
Hiyo kitu hiyo happen cause nakumbuka my first time, tulienda tukabadilishwa job kwanza. After kubadilishwa job, actually ilikuwa chini ya maji, but tuli struggle na mabeshte zangu, big up Oshea, Stardom Entertainment. Oshea alicome through sana kutusaidia hiyo time, juu unaona venye sa mi nilikuwa msanii na kazi, mi nimeenda nimepewa job na hii kampuni. Hii kampuni nimeenda ikanichenjia kazi. So sikuwa najua mtu naweza ambia ama msee, sikuwa najua ndakimbilia wapi. So venye ligeta mabeshte zangu ndio wakanipeleka kwa hiyo Ministry of Labor, naenda una report kesi yako. So after si tulienda tukasaidika hapo, tuka report kesi ase, tukaambia mi job yenye tulikuwa tumeenda huko sio ya ilikuwa about nini, inaitangwa kuserve wase, wait, hiyo waitress.
Nini waiter?
So wase wakatupea hiyo job ya waitress, na sisi hii ilikuwa job yetu na salary yake ilikuwa chini, so hatungeitikia.
Ya kuwait. So nyi mlikuwa mmeenda kama wewe umeenda kama soja lakini umekuwa waiter sasa.
Ukifika huko mnageuziwa.
Umekuwa waiter.
So sisi tukakataa. So after ile kukataa, wakatutuma kwa hizo maofisi za hao mamudhir. Mamudhir ni hao wabigi. So tukatuma kwa hizo maofisi zao, kwa hizo maofisi za gava tuko nafanya ase. So coincidentally si hata tukatuma kwa Ministry of Labor yenye tunafaa kureport hiyo ngori. So tukiwa huko tunaambiwa tuunde kitu kaa chai. Unajua mostly ilikuwa kuserve wase chai juu wanapenda chai sana. So unaambiwa upeleke mtu chai. Ukimpeleke chai, wewe si unafanya intentional juu unaonyesha kabisa hujui hiyo job. Unaweka majani mingi ama kitu kama hiyo. Ukipelekea ule msee pale, anajama, anasema, "Hey, what is this?" Sasa unajua lazima mdosi ataulizwa, "Hey, ase ni wase gani ase ulileta huku?" So ataambia, "Hey, ase hatuwadai wapi huko."
Hatuwadai hapa.
So sisi tunachoma juu tunataka hiyo ngori ifike hivyo. So inawafikia hii, tunaambiwa, tunaitwa na ofisi natuuliza, "Mbona mlienda kudo hivyo?" Tukaambia sisi tuliwaambia si job yetu.
Yeah, sisi mawapishi.
Saa tado. So mpaka so tukwa kula kichwa hivyo kama miezi 3. So mpaka ikafika mwezi fulani tukaambia hata tusifanye job, sisi tunaenda tu tuna report, tukifika jioni tunarudi, tusifanye kitu yoyote, hata tusiserve mtu. So hivyo ndio tukakuja tukabadilisha job yetu.
Sasa mkaita DJing sasa.
So unaona kuna wase wengine wanakapitia hata hizo story ya venye wanakaa, venye ulikuwa umeuliza, unakuta hata accommodation ni different, cause kuna wase wanakaa fiti according to the company yenye umeenda nayo. Kuna wase wameko fiti, wanakaa places poa, wanakaa maybe 1B, then kila msee akona hivyo, mnashare kaa sitting room and stuff, vitu kaa hizo. Then kuna hizi zingine, kuna kampuni zingine unakuta mnaenda mnaeko place ni kaa kihall, mnagawanishwa cube, mnakaa watu kaa sita na double decker, mnakagasa hapo, but nyi mnajibuyia food na nini, but ati mnakaa mbaya oje saa kila mtu pale ameenda kuhustle.
Actually by the way wasee wameenda kwa hustle.
So wengi unakutanga msee anakwambia, ukisikia story za mtu unasikia, "Huyu pia hivi hivi." So kila mtu like maybe ameondokea mtaa, maybe stress ama peer pressure, kuna ngori tu amefanya aende huko, ama wengine tu ametaka tu kufanya job huko.
So ukatoka Qatar, kuna hii mtaa ingine ulienda Bahrain.
Bahrain. Bahrain.
Experience huko nayo ilikuwaje?
Bahrain nayo ilianza fiti ikaisha mbaya. So experience ya Bahrain manze, nilienda 2020. 2020 manze, nikaenda nikiwa DJ, nilikuwa nimeitwa Ramiros Hotel. Bado hiyo ni five star hotel bado. Sasa kwenda huko manze kufanya, tukaanza tu Jan. Jan ikienda kuisha hivi, story ya COVID ikaanza. Ni aje? Kuna COVID nini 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 nini. Sit.
Ebu hold before tuingie wa COVID. Kuna hii kitu ingine nilikuwa nataka kujua. Vile wasee huenda, vile wasee uko huko shows, reception Unaona reception kaya huku unapatanga wewe ni DJ umeitwa mahali, kuna vile unatreatiwa na the guest huko, crowd wise na the love yenye wasee show, the love yenye wasee show to new people.
Crowd. Ama crowd ama.
Kama wewe ulienda huko ukiwa mgeni first time umeshikani, love inakuangaje? Wasee huko wamekuzubaia ama wasee ushow love, wasee
Like mimi naweza semaje, ni kama saa ile umepewa ufanye kitu na ujue asi, unajua una give it your best. Hata ujui nini unafanya saa hiyo, hata uangalie nini wanadu, but all of a sudden hiyo crowd unakuta ina engage na wewe kwa sababu maybe ushasoma crowd kenye wanataka mostly. Unajua mostly hata ni kusoma crowd. So ukishaona kenye wanataka alafu uweke tu God mbele, ni hivyo, hiyo favor ya God.
Ni hivyo.
So more favor, eh?
Kulikuwa na time umepiga na Endelea.
I think favor ya God, cause hata ya hapo ndio ikakam tukachapa bado na Cream de la Cream, best of both worlds, na Chris Darling, ilikuwa 2018, ndio time chapa nao hiyo.
Darling. Alafu sasa kulikuwa na time umepiga show na ilikuwa ni Etana ama ni Cecil?
Ilikuwa Alain.
Alain.
Hiyo time tu nikaenda kutoka
Ilikuwa sasa how is the ni hiyo vibe ilikuwaje vile sasa ukamuko unaona unapata
ile but huko ni easy. Unajua tukiwa huku kuna kuwaga huku kabla umeet msanii, ni ngumu. Kuna macartels, kuna nini sijui lazima ufanye, lakini kule watu wako easy, hata kuna mtu ashughulika nao msee. Hata naweza ingia hivi uambie, ndio ule nani pale, ndio unashtuka, Sa lakini hapa kwetu unajua sasa ni wengi, akuja kaka sasa hivi ameenda wapi, wase watajaa, yani wase watajaa kule wase wako less concerned, yani wase unajua pia ni Waarabu. So hizi vitu hata ni wase ni ma foreigners wenye wako huko ndio wanakuwa entertained nazo.
So sherehe Waarabu wakujangi wana kidogo vrushu kinini kimetupwa huko, jamaa madee ame kwa buibui ametingiza sianda hapo.
Sasa hapo unajua una balance crowd kabisa. Sasa hapo ndio unacheza na, sasa hapo ndio unakuwa more hapo ndio unakuwa professional. Unaangalia nani wengi. Kwa wengi nani unafaa kubamba?
Hao wengi.
Hao wengi, si ndio? So kama ni wa Kenya hivyo ndio kutaenda juu.
Hao ndo nabamba.
Akishabambika hata hatajoin.
Na sasa wewe ushaipatana tu na kimwala huko kimekufa na wewe mbaya. Choma.
So tuchome. Sija, isha happen, isha happen, isha happen, isha happen. Haikuwa mbaya.
Experience yao na huku wasapere wetu na compare na huko.
Si mbaya, si mbaya,
Wasapere wetu na hawa huko.
Nasemaje sasa? Mechi ni ile ile, kiwanja ndio tofauti. Wacheza mechi ndio.
Ai, aje adati one. Acha tuwafanyangi kwa link up lakini adati one. Nilisikiaga hao kwanza wanakuambia kucheza na simu tu.
Jai jaribu simto. Jai. Jai.
Au pia uongo.
Maybe kuna uongo.
Noma sana, noma sana, noma sana. So the hiyo time sasa mmeingia Bahrain, mmepiga shughuli, alafu sasa COVID ikaingia.
COVID ikaingia. COVID kuingia jo msee, acha nikwambie. Unajua kwanza ilianza, si tulikuwa tunaambia, by the way ilianza kwenye si tulikuwa, ilianza Bahrain actually, huko ndio ilianzanga ile kimchezo mchezo. So si tukiwaambia huku, tulikuwa tunawaambia huku mnaanza kusema nini huku, so wase wakaanza kuichukua ka swag. Wase wakaanza kuvaa ma mask, unaona venye Katela alitoka jela. Wase wakaanza kufunga hivyo, Ikaanza hivyo kidogo kidogo ikachange. Wakatoka hapo wase wakajishonea zao. Gava ikaona wase wanaweza jiundia ma mask zao. Azi. Mkaambia sijui M16 ama ni M19.
Sijui hizo kwingine.
So ndio hizo zikakam hivyo. But sasa kule tulikuwa tu experience first nini. Ikikaa mtu tunaambiwa tujifungie, ikikaa mtu tunaambiwa hakuna kwenda job, hakuna kufanya nini. Tunaambiwa tu buy food nini. So sisi tukiambia si hapa wase walikuwa wanaichukua kaa jokes. By time ili to hit, si tushafungiwa. Tunaambiwa flight hata hakuna.
Hata kwanza si mi nilikuwa affected sana juu tulikuwa wase tumekata ticket, like the last ticket ile tunaambiwa kesho ni flight yenyu.
Flight, yeah.
Si kuenda airport manze, flight zikakuwa cancelled. Kuna kuenda. So hivyo ndio tu.
So mlisurvive aje? Juu najua saa hiyo msha job imeshaisha.
Sasa ile do ulikuwa umelipwa, ile do ulikuwa umelipwa, savings twako. Sasa ikakuwa visa ni free, so gava isumbuiwa si ku renew visa. So wewe utafute tu job, ukipata job sawa. Mwenye atakupea job wewe ni sawa, wewe fanya tu job yote, gava ikuwe inauliza. But sasa hakuna hizo job. So ikakuwa mpaka ilikuwa inafika mahali mpaka unaomba wasee do home huko sasa. Msee anakutumia do kutoka huko.
Juu huko ni ngori.
Sasa ni noma, imekuwa noma, imekuwa noma. Sasa ilikuwa inabidi, lakini uzuri wa Waarabu ni wasee wa generous sana. Wasee walikuwa wanaokolea wasee food, like si rahisi ulale njaa huko.
Aha.
Si rahisi.
So unity ulikuwa tu wewe unasikia tu uko na best yako anaitwa Mohamed, unajua wewe chakula niko sorted.
Si rahisi kwa sababu unaona unaona kama sahii ilikuwa, si unaona hiyo ilikuwa kama hiyo ni Jan, si ndio? Si ilianza Jan. So Feb ase wakaingia Ramadhan ndio inaingia.
Yeah. Yeah.
Ramadhan ikiingia ase kila jioni lazima tuingie na mamosque. Tunaenda tunadishi huko.
Aha.
Wakifungua hivyo, wakiswali hivyo. So mpaka tukajua hizo maform zao.
So kwenda tu na waba ndo ilikuwa imebaki. Sema kwenda tu na waba ndo ilikuwa imebaki.
Yaani ilifika mahali unajua huko hata toilet si kaza huko ni different. Hiyo kabla sijui uguze hizo vitu venye watu husema hapa ni tofauti. Unajua huku maybe ndio unaweza fanya hivi kwa sababu choo za hapa ni tofauti na za wala si kuna hizo vitu ma sprinkler nini. So ufanye hivyo venye watu wanasema hapa literally.
Huko wanafanyaje?
Like sijui ushacheki kuna iko na kanini fulani
Wako na ka spray. So ukimaliza kana ku
ka spray. Unapiga piga hapo nini yako, unatoka hapo unaenda uko sawa.
Noma sana. So ika happen vile happen. Ilikuwaje ndo mlimanejaje kurudi Kenya? Hiyo ndo story bado sikuwahi get.
Gava hapo ndio ilicheza watu. Wasee wakadanganywa hapa ati gava imelipia say flight. Ati kuna flight imechukua say huko. Kwanza si ni wase, I was among wale wase walibonga sana. Hadi kuna ule MP wa Coast hiyo time alikuwa MP, sasa ni governor Coast, anaitwaje?
Nani Joho ama Ali Hassan?
Ali something, no, Ali Hassan something. Huyo jamaa alisaidia wasee sana, but sasa wasee wakaambiwa na gava ati gava imeleta watu, imeenda kuchukua. Kumbe sisi flight yenye tulilipa flight to and fro. Juu hiyo ndege ilikujaga empty, ikachukua wasee, ndege ikakam. So sisi tukaandika tumelipa ndege to and fro.
To and fro.
Yeah. So hivyo ndio kulienda, like tulilipa ticket double.
No.
Yeah.
So back to Kenya, karudi industry yetu sasa.
Karudi hapa.
So mi nataka nikuulize, industry yetu una feel aje vile uliacha na vile ulirudi?
Mi naweza semaje, hii industry iko na cartels, like hauwezi niambia wase wamedominate like more than 10 decades same DJ, ati hakuna ma DJ wanoma, ati hakuna wase wanoma. Hata hizi club kubwa wanapigisha tu ma DJ same rotation. Hata kesho kufunguliwa club kesho, sitaki kutaja hao ma DJ, but hao ma DJ watano wataletwa hiyo club lazima, lazima. Si ati tuna respect kazi yao ndio, but mnafaa, imefika mahali imekuwa ni kama frustration, cause hata kuna, hauwezi niambia kuna club kaa tano hapa Nairobi, si ndio?
Do you think kando na
Kuna club mob sana, but unakuta ma DJ wale wafiti hawezi pata hizo job. Yaani Kenya sasa hata mwenye uko na talent haijalishi, talent ni yako. Huku sahii hata mtu ajui ku DJ ataamka kesho na ni DJ mnoma sana juu akona do. Juu sahii ni kama unaenda kununua kazi. Yeah. Sio more of talent. Industry imekuwa corrupt. Yeah. Ama cartels wametake over. Like hakuna msee mgreat anaweza ingia kwa industry ile out of good heart. Hivyo virahisi. Lazima upitie mateso huku. Yaani ati sorry to say so, street DJs wanadharauliwa sana, like wanaonekanaga kama Hakuna kitu wanafanyanga kwa club. Street DJs manze asi wana playing impact kubwa sana kwa mziki, kwa hii industry ya mziki. Lakini siku hizi hata hizi mabloggers zimekuwa zingine corrupt. Eh? Sitaki kutaja zingine majina, lakini unakuta tu zinaweza shinda zikipost wasee kaa wanne, like, eh? Inaweza shinda ikipost hapo Ambare, itapostia tu Ambare, kidogo kidogo tumbili, kidogo kidogo, yani vitu tumezoea, like hakuna kitu wanaweza kuja watuletee hata talent mpya ama hata wa encourage some other nini kwa industry, like kuonyeshana kuna kitu ingine wana to repeat the same old shit, hata kitu ingine hata isaidii wasee, unaget? Msee bai sijui dogi sijui mfanya nini, anaamka asubuhi ndio kitu tunaamka kuna kwa bloggers, like hata kitu haiwezi saidia msee hata
Kama ingine niliona ati nilikuwa kadem fulani kanya nilikuwa kushoka Roisa kaka hit kale ka OnlyFans. Ati news ni udo mbwa yake ukula kuku. Sasa hiyo kuna watu wameketi chini mahali wanati wako chuo, lakini kwa news kwa ase ni ati Chelsea sijui nani nani ati umbwa yake ukula kuku. Like what the fuck?
Imagine.
Nisikie.
Imagine sasa, eh? Sasa hiyo
Ni kushow off, hakuna kitu ya muhimu unaweza ambia mtu except tu ati ndugu yako inakula sijui nini.
manze sasa hiyo inakuwa
Content haina uzito.
aiokolei society ama msee wote, unaona?
Unaona eh. Sababu sasa uchemshie kuku, uchemshie umbo wa kuku uipe na ugali, si ni same tu na msee mwenye ataketi hapo na supu ya kuku na ugali.
Eh.
Hiyo ni news aje?
Na hizi ni mabloggers zingine.
Sasa hizi kwa mabloggers hiyo ndo news, ndo unapata wanafanya wasa wanaanza kukuwa na
No wonder promo zao kuwa 100.
Eh.
alafu unapata sasa kuna kuwa na hizi maishu nyingi za wasee wenye wanataka kukaa hiyo life, unaona?
Na wao wana pretend,
Ah.
Na wao wana pretend, unaelewa?
wana make content nayo.
Acha kwambie, bloggers wana play role kubwa sana ya venye wana
Lakini pia lazima uangalie audience yao. Audience yao ni hawa watu wenye akili yao imechamka, wana ujinga mingi, unaona?
eh?
Wenye wanatoa hata akikosa umbo yenye ikuli kuku anajirusha kwa building anadai. Unashangaa sasa shida huu ni nini?
So umelala njaa hapo.
Ni umelala njaa.
Hey, so manze, like hiyo kitu imeleta downfall kubwa sana kwa wasee, kwa hii industry. Because kama bloggers wangekuwa wanaweza kuleta at least hata kushow some new content ama watry kuonyesha positive vibe kwa wasee wenye wana come out. Nilikuwa nirudi pale kwa street DJs, cause us street DJs unakuta wase wamefanya bidii manze, msee ni mnoma mashini, ameshajaribu kuingia kwa street, lakini the way anakuwa treated kwa industry, anakuwa anaonyeshwa like hakuna kitu umedo, hawezi, mpaka inakuboo, unatoka hapo ukiwa depressed.
DJ. Hawezi.
Wasee walikuwa wafiti kwa industry, unaona, like vitu zimechange, lakini ina change kwa ma DJs.
Vitu zina change manze.
Hata ma DJs ati ni wazuri, hata akina Kalonji, kila mtu tu ako na kasoro yake, unajua, eh? Wote, but nasema at least kwa industry yenye kitu ni wase wale weak kusaidiana kwa industry ni DJs. Sitakudanganya. DJs, hata sitasema MCs, cause MC kuna wale, kuna ma MC different, kuna nikiongea about MCs kuna club MCs, kuna nini, unaona?
Yeah.
So MCs wanaweza kuwa, naweza kuondoa hapo kidogo, but DJs in general hakunaga unity, it's more of competition.
Yo. Yeah. So ni noma, ni noma. Ni noma. So upcoming mwenye anataka kuwa DJ.
Mi naweza mwambia tu kitu moja, eh?
Sasa turudi hapo penye nilikwambia hold your nini. Sasa tuambie sasa story yao wenye wanataka kuwa ma DJ. Advice itakuwaje?
Mi advice yangu ni simple sana, like we chapa hustle kwanza, chapa hustle yako fiti, unganisha kama hiyo DJing pia itajipa ya kwanza, invest na make sure brand iko fiti
Pia waambie before I make brand, hiyo ni kierere amejipatia kubwa sana. Kama hajaanza kujua. Unajua kitu the thing is discipline.
na discipline.
Discipline inakuanga aspect ya life. Kama unataka ku make it lazima discipline. Kama hutaki, wewe jiachilie, uko tu sawa, unaona? Lakini DJ hata hizi ma schools of DJ hawafunzi DJ as a form of, unajua DJ ni form of art. Sasa unasikia kuna Avicii, Sijui wako Tomorrowland, sijui nini, unaona?
Ukuwe passionate.
Venye huyu ata scratch si venye huyu ata scratch, unaona? That is why unaona South African DJs walikuwa na show, tulikuwa tunaongea na host hapa. South African DJs ni different DJs in Africa peke yake, because the rest of Africa ni chiki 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 chiki, unaona? South African DJs ni chivichi, alafu imeenda imeenda, alafu oya, alafu ingine sijui nini.
Ngoja tumalize tukuje hapo kwa hiyo the art. Nataka tukuje kwa the art.
The art aspect kwanza, shikanisha hiyo art and then sasa tengeneza brand.
Tengeneza brand. Alafu mi naweza sema kuwa unique, eh? Ukiingia kwa industry ya DJing, unataka kuingia DJ, si ndio? Ma DJ hufanya nini, si ndio? Ma DJ hufanya hivi, hufanya hivi. Same way venye pia sisi si ati tuko perfect. The same way nawachanua. Angalia ni nini iko in between yenye wafanyi. Ingia na hiyo kitu. Perfect on it. Jitume. Alafu make sure consistent. Consistent. Unajua saa shida ya wasee, shida ya mi kwanza kitu nimeona sana na ma DJ. Kwa kutanaambia msee like toa mix za DJing upatiane kwa street. Msee anatoa mix tu za hiyo mwezi 4. Hiyo mwaka yote atatoa mix. Atakwambia tu, "Ah, mimi nilitoanga mix, hata sijaenda mahali."
Naziona
Like si rahisi, yeah.
consistency.
It's the same way na artist. Like lazima utoe ngoma ingine ingine. Kuna kangoma tu fulani katakuja ka hit. The same way kuna ka mix tu fulani katakuja tu kakule. Unaona? So lazima ujitume, alafu ni teamwork. Kuna wase kwa ground unapatiana ma mix. Like kuwa na connection, tafuta connections. Wasiufikiria ati lazima uende kwa movie shop. Hiyo ni uongo. Kuna na acha nikwambie bado kupatiana mix kwa street ina make sense. Kuna ngoma sahii nikiweka YouTube itakuwa copyrighted. Haitachukua hiyo mix. So utasikia hiyo mix yenye yako.
Haitachukua hiyo mix.
Utasikia, unajua wase wajui kitu. Kuna mse atasikiza mix hivi YouTube, atafikiria ni kuskip, imeskip.
Kumbe si kuskip, hiyo inakuanga ni copyright.
Kumbe si kuskip, imekatwa copyright. Kuna ngoma ilikuwa inaenda kuanza hivi ukasikia imeruka. So kuna wase wajui hiyo kitu. Eh. So bado kupeleka mix kwa street ina make sense, ni plus.
It's a plus 'cause sasa utasikia the full mixes.
Utasikia full version, utasikia transitions fiti, utaweza kujudge umsee venye yako.
Huu msee
But mwingine amesikiza mix kwa YouTube, maybe the first three songs zilikuwa na shida, zikuje zikatwe pale na ile design.
zikakatwa katwa.
So unaona umsee hataweza kujudge on that perspective ya, ah, huu DJ hata mix zake za ujinga, unajua
Yeah, za ufala zuri rukaruka.
yetu wanasahau pia hizi mix zinatolewa na different nini. So unajua kuna Serato na Vegas.
Yeah.
So mix ya Serato venye na mix live, haita sound same na Vegas, Acid na Vegas, eh.
Na Vegas, na Acid na Vegas. Yeah.
But still haimaanishi ati wewe ni mjinga juu unatumia Vegas ama Acid. You can do the same transitions venye unaweza nini, because the reason wase hutumia hata Vegas na hizo vitu ni kufanya hii mix ikuwe more perfect, ku more, yani hiyo mix inaweza nini, ni kama picha, kuna ile itakaa, kuna ile itakaa, juu ya quality.
Perfect. Perfect. Ile ita quality. Umekuwa around, sawa. Unaweza gauge industry yetu as a whole na industry yenye iko huku nje aje?
Kenyan industry, so far out of 10 sahi Kenya mi naweza ipea, mi sikudanganyi, hapa tuko 5.
For five.
Hapa tuko 5 kwa sababu unajua wasee hapa bado kuna vitu mob sana in terms of videos nini. Sahii naona wasee wa Arbantone kwanza wameanza kusema kwanza kamziki kaende, kakisha kula tutatoa kavida saa kali, lakini sahii wanaenda hata watachukua hivi kasimu hivi wapige pige hivi nini iekwe ama ipigwe lyrics na isonge ikisonga, unaona. Lakini hapa bado naona in terms of producers tunafaa kuwork, wasee ni walezi sahii. Hata kaa ni hizo Arbantone, like hakuna, sijakaa nikasikia beat unique so far. Vitu nasikia ni repeat,
Yeah.
like wasee wameanza kuji repeat, ama hata nashangaa venye wanashare hizi do kwa nini royalties.
Royalties. So unapata pia hii pande ya royalties inakuwa ni tricky kiasi 'cause unapata kama umetumia beat ya msee, mta have kusplit the royalties na huyo msee.
That's why unapata kuna zile ngoma pia zinakuwa pulled down nini, cause unapata huyo msee mwenye hiyo instrumental ameiweka hapo not for profit purpose.
Ndio nasema
Alafu unapata wewe umeirekodia ngoma, umeifanyia video, umeanza kuiso, umeichange to commercial, imeacha kuwa for personal, imekuwa sana commercial. So unajua ikishafika hapo inabidi ulipe ama upe msee shares.
kabisa.
Sasa hapo ndo hata mimi najua wase wengi hawaget do hiyo tu roho safi.
Alafu pia mi naona hata inafanya artist wakuwe lazy. Mi naona ni kama okay, as much as Arbantone ni tamu, hata mi naipenda kwanza, ni number one ni yangu.
Yeah.
But kitu moja huyu ni bo ase hawana uniqueness, like hawana style yao, unaona?
Yeah.
Like hii kitu ni, okay, the first thing nikisikia kama tuseme ngoma kama na kudigi, kitu itakuja kwa akili yangu ni Love Is Wicked.
Yeah.
Hizo ngoma ndio ndaanza kujiambia sio ikam, sio ikam, unaona? As much as nasikiza hii na nikudigi, unaona?
Fit bado utakuwa unasikia love is wicked, wicked, wicked.
So nakuwa nataka kusikia Love is, unaona? Nataka kusikia hiyo kitu. So like nataka kusikia kitu different. Nataka nikisikia kitu kaa kona, najua hii ni ngoma yenyewe, hii ni ngoma ya Mafikizolo, unaona? Like najua hii ngoma, nikisikia hiyo ngoma na nisikie beat na tag tu msee direct. Lakini sasa nikisikia tu tin tiriririn, nasikia Jua Kali kidogo, TikTok, unaona?
Toka,
Like but the first thing itakuja ni
ile ngoma ya Jua Kali.
original. Unaona? So originality ni kitu important. Na unakuta hata sahii kuna ma DJ wengi sana wanajiita DJ Ostar, Ostar, kuna Ostar Kenya, kuna Miles Miles, na niupate hiyo shit na wase wengi wanakulia hiyo kitu.
Sijui ni wameona nini, wameona jina yako.
But acha nikwambie, haita kumake wewe mwenye unatumia jina yako kuwa less juu ule mwingine atumie jina yako. Msee mreal atajua huu si Miles, huu si Ostar. So kumekuwa na hiyo ujinga wasee kutumia majina za watu. Kama mimi kuna wasee wanatumia jina yangu na huo DJ anajijua hapa Kikuyu, jamaa kwa kitake advantage sana. Anyway, hiyo sio point. Point ilikuwa hiyo industry venye na so
Industry. So we saizi unaweza sema wasee wa chill out on this Arbantone thing kwanza, wasee wafikirie kufanya kitu real.
wako na originality. Hao sasa ni walezi kidogo. Mimi naona wakiwa lazy kwa sababu huwezi niambia tu umekaa hivi ukakaa tu hivi ukasikiza, hata unaweza kaa hivi ukute msee atasikiza ngoma hata ya Mariah Carey ama Celine Dion. Kesho amke tu, hey, niliota hivi, amke kwa studio ametoa hiyo ngoma, unajua? Cause inafanya wanakuwa lazy au wafikiri outside the box, unajua?
Wafikirie kitu. Aha.
Pia producers wanalalisha. Hata huyo msee mwenye anawafanyia hizi ngoma alikuwa msee mnoma before, juu alikuwa na make beat zake. Sasa imekuwa lazy kwa sababu anafanya ana redo vitu,
Arbantone inafanya pia sasa hata yeye mwenyewe hayuko hatuwezi kuwa mcreative, creativeness yake inapotea.
hata yeye mwenyewe si creative, inapotea like.
By the way hapo naelewa. Noma sana. So manzejo, sijui wadau wangu hapo nyuma mna anything? Wako sawa. Manzejo, hiyo imekuwa DJ Miles, tumekuwa tukibonga bonga naye mbili tatu. Hapo sikia hii advice amesema, mavijana wenye mnadu hii muziki yenye mnadu saa hii, mchill out manzejo, mwanze kwa original, mkame up na kitu tuna inakuwa ina define, fananisha sana na wasee wengine. Na before tuendelee sana, reception ya music ya Kenya ukiwa huko outside inakuangaje in case umecheza ngoma ya Kenya?
Reception ni kali sana kwa sababu unajua saa wale wa Kenya tumemwekea kitu kama Mugithi. Huyo msee anasikianga kwanza tumemguzia kitu alikuwa ame miss back hapa home.
Expect.
So umemwekea huko anakuwa kumbe hata kitu tunaweza sikia huku. Kumbe yani ana feel hiyo feeling ya home.
Nasema like the other wase wa huko, wase wa huko.
So huko pia anabambika kwa sasa unaona nilikwambia unaenda na majority.
Because unajua unapatanga.
Majority ni nani?
Wakenya.
The foreigners, sisi wenye tunawaka huko. So sisi ndio tumeenda kujibamba wengi. Ase Waarabu mostly watu ukiona wamekuja kwa hizi African clubs wanakujanga naweza semaje, kutega, nikaa kutega. Acha niseme msee ama anataka kufeel hiyo vibe pengine, unaona?
Oh.
But
Nimeuliza hivyo juu nilikuwa nataka, unajua at least wewe umekuwa huko for a while, unaweza tuambia what can make these guys wafanye kitu yenye inaweza chezwa huko na pia reception yao wase waweze kuwahi, unaona?
So is exactly. Na hata venye umesema hivyo nikiadd on to it, unaona kama venye Arab Money ilimekiwa. Alala.
Unajua hiyo ngoma as much as ilikuwa, unajua ngoma iko banned in the Arab countries. Inakuanga banned, hata YouTube kisearch huwezi ipata huko ukiwa huko.
Kwa nini?
Imebaniwa cause ni nini ya Quran, nini hiyo nini ya hiyo. So but unaona wali capture the attention of the asi. So lazima utap place ndio wase wakujue. Wase hawezi kujua. Sasa watakujuaje kama either utaongelea vizuri ama vibaya, cause good publicity, bad publicity is still publicity.
By the way,
Sasa hawa si hata kama walijulikana na hiyo ngoma ikiwa mbaya bado walijulikana.
walijulikana.
Ile ikaleta controversy but walijulikana.
Noma sana. So ni hivyo man. So before tumalize show, wasa wakitaka kuwai for now, juu umesema umeweka pause.
For now, bado ukifika bei tutafanya kazi.
Oh.
Lakini sahii hiyo kitu ufala, Miles ni aje, si ukam hivi jo, unajua inabidi tu re-strategize. Na naweza ambiwa se tu wa watch out kwa sababu itakuwa beast in me next, na nafanya tu vitu different. Nataka nimeingia kwa closet kiasi sahii, sitaki mambo mingi, acha nitulie, utajionea tu kwa mneti, ni follow tu kwa social media zangu DJ Miles Kenya pale YouTube, Instagram, Facebook na X pia DJ Miles Kenya. Yeah, tuangalia tu kwa updates, utaona ma mixtape wenye wanaulizanga ma mixtape, ingia hapo tu YouTube DJ Miles Kenya. Namba wa kama kuna kazi yote unataka kunipatia, wewe ingia hapo DM hapo Instagram DJ Miles Kenya, ni DM hapo, tutaongea.
Wazi wazi manzee. Umesikia imekuwa fine manzee, shukran bro kuja kupitia. At least pia umetuonesha the way industry yako nje iko na nini nini.
Manze, shukran. Big up Top Cream.
Man, Top Cream we are coming. Alafu unajua talking about Top Cream on 12th,
12 nini Bondos.
kuna Sip and Chill in the Bundus.
Yeah.
So hapo hivyo wasa wanakam kupiga sherehe kwa msitu, sawa?
Huh?
Pale Juja kuna, ukienda Juja Farm kuna resort fulani pale ngori wazimu, unaitwa Bush Party pale.
Bush Party. Yeah.
So mkama mnajua vitu sherehe za bush vile zinakuanga.
Eh?
Si mnajua vile sherehe za bush zinakuanga nyinyi watu, eh?
Wala watu wa mandevu, watu beard.
Wote.
Msitu yote ikuje.
Again, alafu madem manzee mdunge fiti man. Sawa. Wakuja kuharibu. Nitakuwa pale na Colin atakuwa anafanya ma photography kama hapo through. Kutakuwa na a lot of activities, nature walk. Hiyo place iko na kamsitu, wasa wanaweza enda watembee huko ndani wapige pige mapicha. Kutakuwa na foods type kadhaa zitakuwa pale. Yaani kutakuwa na a lot, alafu performance itakuwa pale, wasanii watakuwa na come, tuko na akina Snyder, tuko na akina Madam T, tuko na upcomings wengi wanakam, alafu guest wetu atakuwa Mr. Seed pia. So wase wote wa come through.
Yes.
Charges 400 advance na itakuwa inaisha on 11th, sawa? So on 11th. Hapana, not on 8th. Yeah, on 8th ndio siku ya mwisho ya advance. So wasem buy tico before hiyo siku ifike, sawa? 400 till number tutakuwa tunaweka hapo chini kwa description. Mkao manze, tupige sherehe moja safi. Timu yote ya TLS itakuwa around, timu yote ya Jiachilie podcast itakuwa around, alafu gang mzima yote yenye na follow Top Cream Entertainment unajua kama kaa itakuwa around, sio? Alafu pia utakuwa around, ulikuwa unaambia utapitia, sio?
Big up manze. Tapitia huko.
Manze, fanya hivi, subscribe ujue nani ana come next, share the thing, share the, wanasema share the thing, share the info, ambia beshte yako, beshte yako pia ambia beshte yake, sawa?
Tell a friend to tell an enemy.
My enemy pia watakuja huko.
Eh.
Ati wanaitwa ops.
My enemy, lakini wanaweza zikam juu.
Oops. Huh?
Boom boom, till next time. Behind the camera leo imekuwa none other than Ward Baba.